Anwani ya khutba yetu ya leo ndani ya Masjid An-Nur eneo hili la Sinza, tutaishi na anwani inayosema: je, yafaa kufunga katika masiku haya ya Dhulhijja? Hii ndiyo anwani ya khutba yetu ya leo. Ndugu Waislamu, kabla ya kuingia ndani ya anwani ya khutba, mwanzoni nilitaka kuzungumzia kurahisisha mahari ili vijana waweze kuoa kwa wingi kabisa, kwa sababu baada ya salati aljum'a kuna ndoa ambayo nimebebeshwa majukumu yake mimi binafsi. Lakini kwa kuwa tumo ndani ya masiku matukufu matakatifu, nimeona mimbarini nilete anwani hii: je, yafaa kufunga katika masiku haya matukufu ya Dhulhijja? Ama mada kuhusu ndoa tutaigusia baada ya sala na taratibu zote za msikiti kumalizika. Ikhwata alislami wal iman, i'lamu ilman yaqinan anna min fadli llahi ta'ala an ja'ala li'ibadihi mawasima lit-ta'at yastakthiruna fiha min al-a'mali as-salihat ويتنافسون فيها بل ويتقربون فيها إلى ربهم ومولاهم الله جل في علاه. Ndugu Waislamu, tufahamu, tukumbuke, tutambue ya kuwa hakika katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na neema zake zilizo kemkem kabisa juu ya waja wake ni pale alipotujalia mara kwa mara sisi Waislamu kuishi ndani ya misimu mbali mbali ya kiibada, misimu ambayo ndani yake tunaleta taat mbalimbali na kutenda ibadat mbalimbali na kufanya amali mbalimbali zilizo njema na zilizo nzuri. Allah ametujalia katika kila kipindi kuwepo na misimu ya kujikurubisha kwake, na tukawa wenye kushindana katika kuleta matendo mbalimbali yaliyo mema na yaliyo mazuri. Kabla shahraini kunna fi musimin adhimin, ala wa huwa musimu shahri Ramadan alkarim. Kabla ya miezi miwili, Waislamu duniani kote tulikuwa tunaishi ndani ya msimu adhimu kabisa, msimu wa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, nguzo katika nguzo tano za Uislamu. Msimu wa Ramadhani ulipokwisha, tukaingia katika mwezi unaoitwa mwezi wa Shawwal. Ndani ya mwezi wa Shawwal, sharia ya Kiislamu haijatuacha nyuma, imetujalia vile vile kuweza kuishi ndani ya msimu wa masiku machache, masiku yanayofahamika kwa jina la sita min Shawwal, ambapo kwa kinywa kitukufu kitakatifu cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuthibitishia akatwambia, man sama ramadana thumma atba'ahu Min Shawwal fakaannama sama dahra kullah, atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kisha akausindikiza kwa masiku 6 katika mwezi wa Shawwal, huyo malipo yake, thawabu zake, daraja yake mbele ya Allah ni sawa kabisa na yule aliyefunga mwaka mzima, bimaana miezi 12. Ili uweze kupata malipo na kuhesabiwa mbele ya Allah wewe umefunga sawa na mwaka mzima, sharti ufunge Ramadhani yote kisha usindikize kwa masiku 6 ya Shawwal. Ramadhani ni msimu, na ndani ya Shawwal pia kuna msimu wa funga ya masiku 6. Tulipotoka katika Shawwal tukaingia ndani ya mwezi wa Dhulqa'da, ni mwezi mtukufu katika miezi minne mitukufu. Kwa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala 36 sura ya 9 At-Tauba, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema: inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ili kutimiza mwaka ni miezi 12. Fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, hayo yamekwisha andikwa na kupangwa na kupangiliwa na yakapangika kabisa katika kitabu cha Allah tokea anaumba mbingu na ardhi. Kisha akatuambia katika miezi 12, minha wal min huna litab'id, minha, miongoni mwa miezi hayo 12 kuna miezi minne mitukufu. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyo sawa sawa, iliyonyooka, inayopanga mipango na yakapangika, dini inayokwenda sambamba kabisa na maumbile ya viumbe na mazingira ya dunia kwa ujumla. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi chonde chonde enyi Waislamu, chungeni sana enyi Waislamu, enyi wanadamu, enyi viumbe kwa ujumla, msije mkazidhulumu nafsi zenu katika miezi haya minne mitukufu, kwani imethibitia kuwa atakayetenda jambo jema ndani ya miezi mitukufu hulipwa maradufu mpaka mara 70,000, na atakayetenda jambo ovu, atakayesengenya, akasema uongo, akamfitini mtu, akazini, akalewa, akafanya jambo lolote la haramu ndani ya miezi hii mitukufu, hulipwa maovu na madhambi maradufu mpaka mara 70,000. Waislamu, Qur'ani inasema katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. 36 aya nambari Suratu Tauba sura ya 9. Lakini ukichunguza Qur'ani yote sura 114 juzu 30 aya 6632 mpaka 36, hauwezi tena kukuta aya iliyoweka wazi Miezi minne mitukufu ni yapi kwa majina kabisa? Huwezi kukuta, lazima urudi kwa mfasiri wa kwanza wa Qur'ani tukufu ambaye kaambiwa ndani ya Qur'ani, wa anzalna ilaika dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilaihim, na tumekuteremshia Qur'ani ewe Muhammad ili upate kuwatafsiria, kuwafafanulia, kuwawekea bayana kabisa yale yaliyoteremshwa juu yao. Yapi miezi minne mitukufu ndani ya Qur'ani huwezi kupata? Utapata wapi ndani za hadithi za yule ambaye ni profesa wa maprofesa, ni daktari wa madaktari, ni imamu wa maimamu, ni mwalimu wa walimu, ni yule kiongozi bora kuliko viongozi wote duniani, mwanadamu pekee, kiumbe pekee aliyekamilika, asiyekuwa na mapungufu wala weakness wala aibu wala kasoro, Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametueleza katika hadithi, anasema thalatha mutawaliyat, miezi mitatu yamefuatana, Dhulqa'da, Dhulhijja wal Muharram, wa Rajab Mudar ma baina Sha'bana wa Ramadana, na Rajab iliyo katikati ya Shaabani Ramadhan na Ramadhan. Waislam, haya ni miezi minne mitukufu yaliyotajwa ndani ya Qur'ani, kisha yakaja kutajwa kwa majina wazi wazi kabisa kinaga ubaga katika ahadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Suali, mbona hatukuona katika hayo miezi minne mitukufu Ramadhani ndani yake? Jawabu, Ramadhani ni maalum, ni special kabisa, utukufu wake hata miezi hii minne haioni ndani na haiingii ndani. Tosheka kwamba Ramadhani ndani yake kuna usiku mmoja, masaa 12, si masaa 24 siku nzima, ni usiku tu, ni kipande cha siku, usiku mmoja ambayo ndani yake utukufu wake mbele ya Allah ni zaidi au ni sawa kabisa na masiku 1000. Inna anzalnahu fi lailatil qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahrin, ni usiku ambao utukufu wake, uzito wake mbele ya Allah ni bora kabisa kuliko hata miezi 1000. Sikwambii miezi minne, siku moja tu miongoni mwa Ramadhani, Lailatul Qadri peke yake mbele ya Allah ni bora kuliko hata miezi minne na hata miezi 1000. Waislamu, tumo ndani ya miezi mitukufu. Katika ibada zote za Uislamu, ibada inayotendwa kwa wingi takriban kila mwezi na kila wiki baada ya sala tano ni ibada ya funga. Narudia, ibada inayoongoza kwa kutendwa sana kabisa baada ya sala tano ni ibada ya funga. Ndani ya kila mwezi Waislamu tumesuniwa kufunga siku 11. Kivipi? Jumatatu kuna funga ndani yake. Mtume alipoulizwa akasema ni siku ambayo nimezaliwa na nimepewa utume na nimeteremshiwa Qur'ani. Wanawachuoni wakaongeza la nne, wakasema na ndio siku ambayo amechukuliwa, bimaana amefariki ndani yake. Njoo kwa Alhamis. Kwa nini tunafunga Alhamis? Akasema ni siku ambayo matendo ya waja hunyanyuliwa kwa Allah, Mafaili yetu na matendo yetu, ripoti ya Malaikatu Rahman hupandishwa kila wiki huko mbinguni kwa Allah. Hiyo siku ni siku ya Alhamis. Mtume anasema napenda kufunga Alhamis ili faili langu likipelekwa mwishoni ipigwe muhuri, ihitimishwe kwa amali ya funga. Waislamu, ikiwa kila wiki tumesuniwa kufunga siku mbili, Jumatatu Alhamis, mwezi una wiki 4, kila wiki kuna funga mbili, mbili mara 4 8. Njoo ayyamul bid, masiku meupe, mwezi 13, 14, 15, changanya na hayo masiku 8, 11. Ni sunna katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumetoka ndani ya Dhulqaada, sasa tumeingia ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Na Dhulhijja ni mwezi mtukufu kuliko Dhulqaada, kuliko miezi mingine hayo manne matukufu. Kwa nini? Ndani ya mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa Dhulhijja ni mwezi ambao ni mtukufu kuliko Dhulqaada, kuliko Rajab, kuliko Muharram. Kwa nini? Masiku 10 ya mwanzoni mwa mwezi huu wa Dhulhijja ni masiku ambayo Allah bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo ameweza kuyaapia, amepata kuyaapia. Allah anasema walfajri wa layalin ashr, walfajr wa layalin ashr والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر. Walfajri, wau ni wau alqasam, wau ya kiapo. Allah anaapa, anaapa kwa viumbe wake. Aliapa kwa malaika akasema wanaziati gharqa, akaapa kwa majira ya duha akasema wadduha, akaapa kwa usiku akasema wallaili, akaapa kwa jua akasema washamsi wa duhaha, akaapa kwa tini na zaituni akasema watini wazaituni. Ameapa kwa viumbe wake na anastahiki kuapa kwa viumbe wake kwa sababu yeye ndiye muumba wa hivyo viumbe. Walfajri, ninaapa kwa alfajiri maalum. Wanawachuoni akiwemo al-Imam Abu Jaafar at-Tabari, al-Imam Abul Fida Ismail ibn Kathir wameeleza katika tafsiri zao kwa kunukuu kauli ya Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma jami'an wa radiyallahu an jami'i sahabati rasulillah. Masahaba hawa wawili vigogo katika wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad wanasema walfajri, ninaapa kwa alfajiri. Alfajiri ipi? Na kwa nini Allah aape kwa alfajiri? Je, ni alfajiri yoyote au alfajiri maalumu? Waislamu, Allah anaapa kwa alfajiri, ni alfajiri gani? Na kwa nini aape kwa alfajiri hiyo? Na hiyo ni alfajiri yoyote ile au ni alfajiri maalumu? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma arhamni fa anta karim. Allahumma salli. Ikhwata al-islami wal iman, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walfajri, ninaapa kwa alfajiri. Wanawachuoni wanatueleza kwamba hapa anaapa kwa alfajiri maalum. Wapo waliosema kwa sababu tayari imekwisha anza alifu na lam za maarifa. Abdullah ibn Abbas habru hadhihi al-umma wa Abdullah ibn Umar sahibu sunna, hawa wawili wanasema alfajiri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameapa juu yake ni alfajiri maalumu, nayo ni alfajiri ya siku ya Idi ya kuchinja. Ibn Kathir anasema kwa sababu ndiyo hitimisho la masiku 10 ambayo Allah amepata kuyapia. Siku ya 10 ndio siku ya Eidul Adha, ambapo kwa tarehe sasa halisi kabisa huonyesha Eidul Adha insha Allah itakuwa Ijumaa ijayo kama siku hii ya leo. Namwomba Allah kwa utukufu wake mimi na wewe atufikishe salama salmin na atujalie kuweza kutumia masiku haya ipasavyo. Waislamu, Allah anaapa kwa alfajiri ya siku ya Eid ya kuchinja, kisha akasema walayalin ashrin, na ninaapa kwa masiku 10 bora. Wanawachuoni wako waliosema haya ni yale masiku 10 ya mwisho katika mwezi wa Ramadhan. Kauli hii haina nguvu sana. Kauli yenye nguvu, jumhur ahli ilmi wanakubaliana ya kuwa walayalin ashrin, masiku 10 aliyoapia Allah juu yake ni haya masiku 10 yaliyopo ndani ya mwezi huu wa Dhulhijja. Nataka utambue ya kuwa idhil adhimu la yuqsimu illa bil azim, Allah ambaye ni mtukufu wa watukufu, mtukufu kuliko watukufu, haapi hovyo hovyo, na akiapa basi kuna jambo, na akiapa kuna umuhimu, na akiapa kuna uzito. Ukimwona Allah ameapa, ujue ya kwamba alichokiapia ni jambo kubwa mno. Idhil adhimu la yuqsimu illa bil azim, Allah ambaye ni mtukufu, ambaye ni mkubwa wa wakubwa wote, haapi isipokuwa kwa kitu kikubwa. Ameapa kwa masiku haya 10. Katika hadithi aliyopokea al-Imamu Tirmidhi, al-Imamu al-Haythami katika Majma'u az-Zawaid na wanawachuoni wengine, hadithi ya Ibn Abbas, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuelezea namna gani Allah anavyopendezewa sana matendo mazuri ndani ya masiku haya 10. Mtume Muhammad anasema ma min ayamin al'amalu as-salihu fihinna ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam al-ashr. Qalu wala al-jihadu fi sabilillah? Qal wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji' min dhalika bishai. Anasema Bwana Mtume Muhammad, hakuna masiku ambayo matendo mema hupendwa mno na Allah, hakuna masiku ambayo matendo mema hupendeza mno, hupendwa mno na Allah kuliko kuleta matendo mema ndani ya masiku haya 10 ya Dhulhijja. Kwa namna alivyoweza kuziproudi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, masahaba walistuka na wakastaajabu. Hatujapatapo kuyasifia na kuelezea utukufu na heshima na uzito wa masiku kama anavyoelezea haya masiku 10. Ikabidi wamuulize swali lifuatalo: ya Rasulullah, ina maana kuleta matendo mema ndani ya masiku haya 10 Ni bora mbele ya Allah kuliko kwenda kupigana jihadi katika njia ya Allah? Kipi alichokijibu? Alisema wala aljihadu fi sabilillah, hata kwenda kupigana jihad katika njia ya Allah haukulingani na kuleta matendo mema katika masiku haya, isipokuwa istithna akaleta illa rajul kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji' min dhalika bishai, isipokuwa mtu ambaye ameenda kupigana jihad katika njia ya Allah, katoa nafsi yake, katoa mali yake, kisha vyote viwili vimeangamia, yeye amekufa, mali yake haikurudi salama salmin, huyo ndiye atakayewazidi kwa fadhila na thawabu wale watakaoleta matendo mema ndani ya masiku haya 10. Kinyume cha huyo atakayekwenda kupigana, hata apasuliwe mara 999 hawezi kumfikia kwa thawabu yule atakayetenda matendo mema katika masiku haya 10. Waislamu, sasa nichukue dakika 5 nirejee katika anwani ya khutba yangu. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, haya masiku ni matukufu kiasi hichi, mpaka mfalme wa wafalme amepata kuyaapia kwa utukufu wake, mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza ya kuwa matendo mema yapendeza mno mbele ya Allah katika masiku haya kuliko katika masiku zote. Je, yafaa kufunga katika masiku haya? Au funga ni siku ya 9 tu, siku ya Arafa? Jawabu, wanawachuoni wameikhtilafiana juu ya jambo hili. Kundi linasema funga ni siku ya 9. Haya masiku watu wajipinde kuleta takbira, tahlila, tahmida, bimaana uradi, nyiradi kwa wingi, istighfar kwa wingi, kuomba tauba kwa wingi, kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa wingi, kusoma sana Qur'ani kwa wingi, kutoa sana sadaka kwa wingi. Yote haya utalipwa maradufu mpaka mara 70,000 ndani ya masiku haya. Lakini funga haikuthibiti kwa Mtume. Kauli ya kwanza katika akwali za wanawachuoni, wanachukua hadithi ya Bibi Aisha iliyokuja katika Sahihu Muslim. Aisha anasema radhiyallahu anha, ma raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama saiman fil ashri qattu, sijapatapo kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akifunga katika masiku yote haya katu kabisa, sijawahi. Wakang'ang'ania hadithi hii. Kundi la pili la wanawachuoni ambao mimi binafsi nilivyosoma na ninavyoendelea kusoma ninaungana na wao 100%. Kundi la pili linasema yafaa kufunga katika masiku haya yote, ya kwanza mpaka ya 9, kasoro ya 10, kwa sababu ni siku ya Eid na siku ya Eid ni haramu kufunga. Kwa nini? Wakasema Bibi Aisha ndiye aliyesema hajawahi kumwona Mtume. Yawezekana wengine wamemwona akifunga, Aisha peke yake hajawahi kumwona. Pointi ya kwanza. Pointi ya pili, wakasema huenda kutoonekanika kwa Mtume dhahiri shahiri akifunga masiku yote haya 9 kumetokana na ubize wake, ishtighali zake katika mambo makubwa zaidi kuliko haya, kwa sababu yeye ndiye muhimili wa kwanza wa ummatu Muhammad. Pointi ya pili. Pointi ya tatu akasema qaulu nabii wa fi'lu nabii ayyuhuma yuqaddam, maneno ya Mtume na vitendo vya Mtume tukivileta juu ya mzani, kipi kitangulizwe, kitendo cha Mtume au maneno ya Mtume? Jopo kubwa wanasema, jopo kubwa katika maulama wanasema Maneno ya Mtume yatangulizwe kuliko matendo ya Mtume. Kwa nini? Lianna ba'da af'ali nabii khasatun wa makhsusatun fi nabii, kwa sababu baadhi ya matendo ya Mtume ni special kwa ajili ya Mtume Muhammad. Mfano, jemedali gani katika Waislamu wa zama hizi aliwahi kufunga siyamul wisal, funga ya kuunganisha mwezi wa Ramadhani? Mtume imethibiti kwake aliwahi kufunga akafululiza masiku matatu mpaka manne pasina kula futari wala daku. Maswahaba wakajaribu wakachemka, akawaambia ayyukuma mithli, ayyukum mithli, nani katika nyinyi anaweza kufanana na mimi? Sisi tumeambiwa tuoe wanawake kuanzia moja mpaka wanne. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameoa zaidi ya hayo, zaidi ya hao wanne. Kwa hiyo wanawachuoni, mimi nanukuu maneno ya wanawachuoni, usije ukasema ya kwangu haya. Wanawachuoni wanasema tuchukue kauli ya Mtume, hadithi ya Ibn Abbas, hakuna masiku ambayo matendo mema hupendwa mno, hupendeza mno mbele ya Allah kuliko kuleta matendo mema katika masiku haya. Wakauliza wanaokataa kufunga, wakawaambia, je, funga si katika matendo mema? Tupeni istithna iliyoonyesha funga haingii katika matendo mema. Alqaulu rajih walilmu inda Allah, kauli yenye nguvu na Allah ndiye mjuaye zaidi Waislamu, yafaa kufunga katika masiku haya. Na mimi binafsi naunga mkono kauli hizi za wanawachuoni, na ninasema alhamdulillah, nimefunga leo. Sisemi riaan wala sum'a, na kuonyesha naunga mkono na natekeleza kwa vitendo. Kwa nini? Ni masiku ambayo Allah ndani yake hupenda sana matendo mema kuliko ndani ya masiku mengine yaliyobakia na kusalia. Waislamu, kwa hivyo yafaa kufunga masiku yote, ijapokuwa siku ya Arafa utukufu wake, atakaifunga siku hiyo moja ya Arafa, yukaffiru sanata almadiyata walbaqiya, hufutiwa madhambi yake ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao. Na Arafa ni siku ya Alhamis. Basi kama hukujaliwa kufunga masiku haya yote nane, ya kwanza mpaka ya nane, usipitwe na siku ya tisa, siku ya Arafa, siku ambayo Iblis atajigaragaza katika ardhi, atajipaka matope, atajipaka michanga na mavumbi, atasema ya waili, ole wangu mie, nimewasababishia kuchuma madhambi mwaka mzima, lakini hatimaye madhambi yote ya mwaka mzima wanafutiwa kwa siku hii moja. Waislamu, nikihitimisha, tufunge kwa sababu funga ni amali special sana, na ndio maana mwanzoni mwa khutba yangu nilithubutu kukwambieni baada ya swala ibada inayoongoza kwa kutendwa kwa wingi ni funga. Nahitimisha na hadithi mbili tu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya kwanza, hadithu al-Qudsi, Mtume anapokea kutoka kwa Mola wake. Mola anasema, kullu amali ibni adama lahu illa as-sawm fa innahu li, fa innahu li, ay li ana wa ana ajizi bihi. Matendo yote ya wanadamu ni ya kwao isipokuwa funga. Japo wanafunga wao, lakini hilo ni la kwangu mimi, nami ndiye mwenye kujua malipo ya funga. Unachaje kufunga? Hadithi ya pili, man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu bainahu wa baina an-nari 70,000 kharifa. Atakayefunga siku moja tu kwa ajili ya Allah, kutafuta radhi zake, msamaha wake, kujipendekeza kwake, huyo atawekwa mbali na moto wa Jahannam umbali wa miaka 70,000. Unasubiri nini Muislamu? Waislamu, kwa taarifa tu nihitimishe na hizi aya mbili.
Aya nambari 27 Suratul Hajj au 28. Allah haya masiku ameyaita kwamba ni masiku maalum. Anasema liyashhadu manafia lahum wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat. Waitike kwenda hija hao, watangazie ibada ya hija, watakujia kwa miguu, wengine kwa vipando, watatoka katika kila kona za dunia ili wapate kushuhudia manufaa mbalimbali kwa ajili yao, na wadhukuru jina la Allah, wamtaje Allah kwa wingi katika masiku maalum. Al-ayamu al-ma'lumat, wanawachuoni wanasema al-ayamu al-ma'lumat huna ni ayamu dhulhijja. Haya masiku maalum ni ndio haya tuliomo ndani yake, masiku 10 ya Dhulhijja. Ukienda katika 203 Suratul Baqara, sura ya pili, Qur'ani kuna masiku imeita ni masiku ya kuhesabika. Allah anasema wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat, mkumbukeni Allah katika masiku yenye kuhisabika. Katika Suratul Hajj anasema wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat. Ayyam ma'lumat, Suratul Hajj. Ayyam ma'dudat, Suratu Al-Baqara. Nini tofauti ya ma'lumat na ma'dudat? Ma'lumat, masiku maalum, masiku yaliyo rasmi, masiku yaliyo special kabisa. Ina maana ni masiku yenye fadhila zake na utukufu wake na thamani zake. Ayyam ma'dudat, masiku yenye kuhisabika, kama alivyosema katika Al-Baqara 184, ayyaman ma'dudat. Hii Ramadhani, funga yenu mnaifunga Ramadhani ni masiku yenye kuhisabika tu, yenye idadi maalum. Waislamu, haya ni masiku maalum Allah amepata kuyapia juu yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza ya kuwa matendo mema ndani yake hupendwa na huvutia sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidi kutenda matendo yote yaliyo mema, tutumie hii fursa. Huu ni msimu wa biashara na Allah subhanahu wa ta'ala, tena ni msimu wa masiku 10 tu ya kwanza mpaka ya 10. Akhbari zake ni nzito sana mbele ya Allah. Jitolee kadri ya uwezo wako kwa ajili ya dini yako, kwa ajili ya umma wa Kiislam, kwa ajili ya jamii yote kwa ujumla. Wajane tuwasaidie, mayatima watuwasaidie, wasiokuwa na uwezo tuwasaidie, misikiti nyumba ya Allah tuizimarishe, sadaka tutoe, na kila la kheri tulifanye. Na mimi namuomba Allah na wewe useme amin. Allah atuwafikishe katika masiku haya. Allahumma waffiqna lima tuhibbuhu wa tardah. Allahumma waffiqna lima tuhibbuhu wa tardah. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقعودنا وركوعنا وسجودنا. ربنا تقبل منا سائر أعمالنا. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم ردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا. اللهم باعد بيننا وبين المعاصي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم باعد بيننا وبين الشيطان كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم لقد عجز الطبيب فداونا، اللهم لقد عم الأمراض فنجنا، اشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم جملنا جميعا بالصحة والعافية.
اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك ورسولك وحبيبك ومصطفاك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.